Bwana, kama kawaida tuko hapa kwa Twaha Kiduku kufuatia gumzo kubwa ambalo limeendelea mitandaoni, watu kuongea lile na lile kuhusiana na clip ambayo aliweza kuiposti akimzungumzia bondia Hassan Mwakinyo. Kwanza Twaha, ni aje mzee wangu?
Kama kawa.
Mambo yanaendaje?
Ai morali.
Bwana, pole kwa majukumu na hongera pia.
Mungu ni mwema kwa kweli. Yeah.
Kwanza Twaha, tuanzie kwenye game yako ya mwisho uliocheza Ujerumani. Kwenye ile game bwana, ulipoteza kwa pointi na kuna clip mbalimbali ziliweza kusambaa kwamba ulivyokuwa ulingoni pale baada ya kupoteza pambano, watu wakasema kwamba Twaha ameuza na nini. Sasa Watanzania hawakupata wasaa kuweza kuelewa nini ambacho kilitokea Ujerumani. Huu wakati sasa waeleze mzee wangu.
Kwanza kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, na pia mimi kama unavyojua sio mtu ambaye kila kitu kinachotokea apenda kuongea ongea, ila pale inapobidi muda mwingine ndio unakutana mimi ndio kama hivyo, sawa bwana. Lakini fight ya Ujerumani natangia nilivyomaliza fight sikupata nafasi ya kuongea na media yoyote mpaka hivi leo wewe uje kuniuliza swali. Lakini watu walikuwa wanaendelea wenyewe mtandaoni, mwingine kaongea hili, mwingine kaongea hili, na mimi nikaona aka ni kama kupotezea, nikasema subiri wazozane wenyewe atachomaliza, ila mtu ambaye anaweza kaja kuniuliza naweza nikamjibu. Umeona, kwa watu wengi ambao walikuwa na namba yangu ambao walikuwa wanatamani kujua nini kimetokea, waliniuliza na majibu wakayapata. Sawa bwana. Ile fight namshukuru Mungu nilipoteza kwa pointi, na licha kupoteza kwa pointi ile fight nilicheza vizuri, na ukitaka kujua kama nilicheza vizuri ukiingia BoxRec, sawa, hebu nini YouTube ukaiangalia ile fight yote jinsi ilivyo, utaona jinsi gani performance nilivyocheza. Ushaona? Lakini pia watu wengi walikuwa wanajaji sana katika udondokaji ambao nadondoka mimi, sio kawaida. Na hata ukiangalia sawa katika ile fight, hata marudio, hata mtu arudi mara 10, hakuna ngumi ambayo mimi imenipata kasababisha niende down, hakuna. Umeelewa? Ehe, kwa hiyo sasa kilitokea nini? Kuanzia raundi ya pili, umeona kilinipata kizunguzungu cha ajabu sana, lakini nilishikilia, yani mpaka kung'ata meno, yani kujikaza mpaka kukaza mpaka miguu, kile kizunguzungu kikapita. Lakini ikaje kitu kama raundi ya 9 kilinikuta kizunguzungu pia sijai tangia nianze fight sijai kutokea. Mpaka nimejimili namna hii jamaa yeye anarusha ngumi, yani jamaa hata bila kupiga ngumi mimi nilikuwa naenda chini. Unaelewa? Yani yule jamaa hata kurusha ile ngumi mimi nilikuwa dondoka mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo end of the day nikamaliza kwa point ile fight. Umeona, na mimi nilishangaa kwa ile hali imekuwaje, na si kitu cha kawaida. Umeona, na sipendagi kuleta sababu mara oh sijui hivi sijui hivi, lakini ukweli wa kwamba kilinikuta iko kitu. Umeona, na mwisho wa siku madi nisione nisilete sababu, lakini kiukweli katika fight ambayo nimepimwa kipimo cha ajabu ambayo tangia nianze boxing sija kupimwa ni hicho ambacho wanapimwa kutukia wanatumia masikio wa kuingiza katika masikio, na kile kipimo wakati naika mimi pale nilikuwa nasikia pale kizunguzungu pale, nikamwambia yule matchmaker wangu ambaye nimeenda na bwana, hebu mwambie anitoe bwana, mbona sielewi bwana. Kwa mwisho wa siku nikamwambia hey, hii inakuwaje, mbona mnatibu nini au mnaangalia nini, mbona hatuelewi? Wakasema si kwamba anaangalia sio mishipa kama sio iko sawa sio vipi. Umeona, nikabullshit. Umeona, lakini mwisho wa siku alotokea ulingoni ndio yale. Na mimi sikutaka tena wao kuja huko, oh jamani, nikapimwa kipimo fulani, nikafanyaje, nikadondoka, nikaona isaidii kitu. Ndio nishapoteza, irudishi mimi kuwa nitashinda. Umeona? Kwa hiyo nilipotezea, nikakaa na yangu mwenyewe, najua nishajifunza, hata siku nyingine nitakwenda sehemu zingine, najua nitakiwa nifanye nini.
Twaha, mabondia wengi wakiendaga kwenye mapambano hasa nje ya nchi wamekuwa wakilalamika kwamba figisu wanafanyiwa nyingi sana hadi kufuatia wao kupoteza mapambano. Na wewe umesema kwamba kuna kipimo ambacho ulikuwekea masikioni ukaanza baadaye kusikia kizunguzungu. Kwenye uzoefu wako katika mapambano ambayo umewahi kupigana, ilishawahi kutokea scenario kama hiyo kwamba uliwahi kupimwa kipimo kama hiko kwenye sikio?
Tangia nianze boxing nimezungumza hapa. Tangia nianze boxing sijawahi, ndo the first.
Sasa tuje kwenye clip ambayo uliweza kuipandisha kama inakaa masaa 24 na zaidi hivi. Ile clip uliweza kumzungumzia bondia Hassan Mwakinyo. Kwanza tungependa kufahamu nini ambacho kilikusukuma hadi wewe kuweza kurekodi clip ya namna ile?
Kikubwa zaidi mimi kama mimi, kwa nini nilifikiria mpaka nikaamua kuandaa ile clip? Baada ya nilipoona clip yake kwamba akilia analilia milioni 10 na yapate katika ino konti ya mama, naye anataka milioni 10 analilia, jamani mimi nataka milioni 10. So unaona, mimi nikasema jamaa mwenzangu vipi huyu? Wa mapromoter shatokea sasa bwana, wameweka milioni 250, milioni 250.
Na atakayeshinda pia anachukua 100, maana mshindi anakuwa na milioni 3.5. Umeona? Yeye akasema mimi nataka bilioni 1. Umeona? Kalinga kaiona ile milioni 50 ile na ndogo, na ikitegemea huwezi jua kama umeshinda ama hujashinda. Sawa. Lakini mwisho wa siku kakata hela ya kule, leo kulilia milioni 10 ya mama. Umeona? Nikaona kabisa huyu ni mjinga, mtu ambaye anapenda tu kila siku tuchambane mitandaoni. Mwisho wa siku hakuna fight. Umeona? Sio mkubaliji. Kamtaka asemali akamwambia haya baya njoo. Umeona? Hao bwana sio kwamba sijui ngumi bondia akimshinda Twaha Kiduku hamna bondia atakayemweza. Na mimi ndo nawaambia mimi mfupa na ushindwa kula fisi paka hawezi kung'ata au kutafuna. Umeona? Na kama mfupa ujue mimi nitaumaliza mimi mwenyewe. Watu wananiambia wewe Twaha lina sikilizi ile linakurupuka guruwe. Ile kwa guruwe wangu mimi. Lakini kutaka kujua mimi na uwezo Mungu amenijalia pia. Mwambie akapigana naye yeye. Yeye sasa amemtaka, mwambie sasa ni kweli afu uone kinachotokea kwake.
Kuna wengine wanasema kwamba Twaha anamchokoza sana naniliu Mwakinyo na nini. Kwako unalizungumziaje?
Sio kwamba mimi ndo namchokoza yeye mwenyewe vile mchokonozi vile vile. Kwa sababu mimi nilishaongeaga nikakaushaga. Yeye mwenyewe baada ya pambano la Zanzibar ile akaanzaga sijui ndo kutafuta kiki naye sijui vipi. Oh, sasa hivi sasa namtaka tu sijui nani. Nikakaa kimya. Mwisho siku paka kashinda nikaona kaongea tena nikasema kumbe mbwa huyu yuko serious. Umeelewa? Nikamwambia baba baridi mimi niko tayari. Katoka unyoya. Kwa hiyo mtu naye anataka anatoka unyoya. Kwa na sio kama anjui, anajua vizuri na ndio mimi nasemaga Tanzania. Hao tutaishia kuchambana tu ila yule kukubali sio kwa sasa hivi. Na dabi haijui yule mtoto.
Ikitokea hata mtu anaweka B moja nafikia ile ambayo alikuwa anaitaka anaweza akaruka yule.
Yule mbole anajua box lake sijui ndo maisha. Yaani kwenye rekodi kule. Umeona? Kwa sababu kama hivi hata rekodi yenyewe pande kama juzi hapa kapigana na mtu ana nusu nyota. Sio nyota moja, nusu nyota. Mimi na nyota mbili. Kwa nini sijapiga watu wa Kiduku? Kaenda kuchukua mtu ambaye haeleweki. Na hata huo mkandake ambao ameutetea sawa. Na unakaba sio mkanda mkubwa kwa sababu haiwezekani mtu ana nusu nyota afu kaenda kugombana naye mkanda. Umeelewa? Kwa hivyo yani.
Vile tu labda uzungumzie kidogo. Mwakinyo juzi alionekana pale Kariakoo kwenda kushiriki zoezi la uokoaji. Kama bondia mwenzako, kitu ambacho alikifanya unakizungumzaje?
Hilo jambo ni kubwa. Tukitoka habari sisi habari ya ubondia ulingoni, sawa. Tukija katika masuala ya kibinadamu, ile jambo alilofanya ni jambo jema na ni jambo zuri pia. Na hata Alikiba pia nimemuona. Umeona ni jambo zuri. Hata mwenyewe pia nikikupa da ningeenda mimi kusupport kwa sababu ni jambo ambalo la kijamii. Umeona na Watanzania wote kiujumla limetugusa, na yeye kama champion ameenda pale kutuwakilisha nzie, tunamshukuru. Ni jambo zuri wala sio ambalo la kuongelea kinafiki.
Baba Levo jana akizungumza na waandishi wa habari aliweza kusema kwamba zamani alikuwa akimchukia sana Mwakinyo na yule ni shabiki wako mkubwa tu na hata mwenyewe unafahamu. Alisema kwamba sasa hivi ameamua kurudi kwa Mwakinyo sasa. Sasa sio adui yake tena. Unazungumzaje kauli ya Baba Levo?
Kwamba yani kwa yeye yani sasa hivi yupo kwa Mwakinyo.
Alisema kwamba sasa hivi yeye amerudi kwa Mwakinyo sasa. Kwa sababu ya ushindi wake wa juzi.
Unajua nikwambie kitu? Haya ni maisha. Sawa bwana. Na huwezi kumkataza mtu kwenda upande mwingine wote. Ndio maana hata leo katika mahusiano leo unaweza kumpenda mchumba wako ikatokea hivi hivi mkagombana akaenda kwa mwingine, ukaenda kwa mwingine, ukaenda kwa mwingine. Kwa hiyo ni kitu sio kibaya, ni kizuri. Na leo mimi kwa upande wangu mimi nimeona ni jambo la kawaida, wala sio jambo ambalo la kushangaza, sio uanze kushtuka au kufanyaje, ni jambo la kawaida. Au mtu kwa matimu kutoka huku kwenda huku, hivyo ni vitu vya kawaida katika maisha. Kwa hiyo mimi hata mimi sijaona jambo ambalo hapo labda tuseme labda kama la kulijadili, sioni maana yake yoyote.
Labda unawaambiaje kama kuna watu wanatamani kuwadhamini kwamba waweke mzigo mpambane na jamaa pale? Wewe una nini la kusema?
Juzi kati tu hapa kuna promoter mmoja mkubwa tu anaitwa Semunyo alimpiga mwenyeji yangu, bwana mimi nataka tuandae pambano na ndugu yenu. Meneja yangu akamwambiaje? Ibrahim Nyange akamwambia sisi kwa upande wetu hatuna shida, kwanza wewe malizana nayo. Sisi huku kama hujauzima TV tu nka. Kama uzima TV sisi. Umeelewa? Yaani I'm ready, Kiingereza kidogo. I'm ready anytime.
Kudadadeki. I'm ready mbwa mimi. Umeona bwana mzee mwenzangu? Kwa hiyo upande wake tu ndo yeye ndo ana shida shida, yeye mwenyewe anacheka, yeye anajitekenya afu acheka mwenyewe. So unajua? Kwa hiyo ila sisi upande wetu sisi hakuna shida. Sisi hapa.
Hamna shida kabisa.
Yani sisi hapa shosho.
Tuje sasa kwenye career yako. Umetoka Ujerumani, nini ambacho kinafuata kwenye career yako ya boxing?
Kwanza na relax kidogo na familia yangu. Body kwanza relax, alafu zeni taratibu na zangu mazoezi taratibu taratibu. Kwa sababu kwa kidogo nime relax. Ila haya atakayojiri inshallah tutafahamisha. Muona bwana, kwa sababu sasa hivi hata ngumi unaona ile amsha yake imeisha, sio kama zamani kutoka na Azam TV mpaka sasa hivi hawaonyeshi boxing. Kwa hiyo tumekuwa watoto wakiwa kwanza kwa sasa hivi. Kwa na sisi makelo ni pigo kwetu sisi kama machampioni. Maana boxing ilishaanza hivi pap, sasa hivi tena tume drop kutokana na Azam TV haionyeshi ngumi.
Sasa kuna mashabiki zako walikuwa wanasema kwamba Twaha labda kuna kipindi wewe mpaka pambano likaribie ndio unaanza kufanya mazoezi, huwa unabweteka sana. Labda uwaambie sasa mashabiki zako, watazamaji wanaokutazama kwamba Twaha kabla ya pambano, baada ya pambano, maisha yake halisi kwenye mazoezi ya ngumi yakoje?
Unajua kwanza ujue unachotakiwa ukijue, sawa? Yaani hata pikipiki au gari, sawa? Unapoliendesha kwa muda mrefu lazima ifike kipindi ukamwage oili uweke oili mpya. Lakini unapotembelea oili hiyo hiyo moja kwa moja, maana yake ile gari ama pikipiki inaweza ikafanyaje? Ikanoki, si ndio maana yake? Kwa hata mwili wa binadamu uko hivyo. Unautumikisha katika mazoezi, unapomaliza lile jambo la nini, hasa unabidi relax, mwili sasa upumue. Ushaelewa? Umwage oili chafu, naingiza oili mpya. Alafu mgoma baada ya mzigo taratibu unaanza tena, hivyo.
Noma sana mzee.
Kabisa.
Unawaambia mabondia chipukizi ambao wanatamani kwamba kuwa kama Twaha Kiduku siku moja, wafike level zako, washinde mikanda ambayo umeshinda?
Mimi nawaambia tu machampioni, hakuna namba moja daima. Hakuna Moja daima.
namba moja daima.
Yaani hiyo ndio ilivyo. Kwa hiyo ni jitihada tunaomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata sisi tupofika hapa wala sio kwa ajili ya uwezo wetu. Ni Mwenyezi Mungu tu katupandisha, ndio maana tuko hapa. Na itafika kipindi tutashuka, tutatupo na kuna wengine watapanda. Kwa hiyo wasikate tamaa, show show tu wakaze kumwomba Mungu, one day yes. Yeah.
Swali moja la kizushi ili hapa. Wewe unafikiri ukiwatazama mabondia wote chipukizi, nani ambaye anafuata nyayo zako?
What did you say? Pardon? Pardon? What did you laughing? Pardon, pardon, pardon.
Kwamba ukiwatazama mabondia chipukizi wote kwa sasa hivi unasema huyu anamfuata Twaha Kiduku huyu.
Bwana. Watoto bwana wengi wanapigana, wengi sana. Wengi. Wengi, wengi kweli.
Mmoja tu Twaha.
Saa moja mimi hapo kwa kutaja moja hapana, kwa sababu wapo wengi.
Basi jichagulie kwa kuwataja, jichagulie
Wengi. Kuna yule Mwaigisa, champion Mwaigisa yupo, umeona. Kuna mtoto mmoja tu Juma Choki. Kudadeki. Kuna mtoto mmoja Sandonga Balaa. Kuna mtoto mmoja, jamani nani jake anatoka? Kuna yule naye nani yule mdogo wangu mpaka namba yake ninayo, mama jina jamani ya bwana. Hao wanatosha, ila kuna mwingine mdogo wangu mmoja hivi. Hata juzi ukata pale kuja Juma Choki hapa, yani jina linatoka toka. Naye huyo hatari sana naye mtoto huyo. Kwa hiyo kikweli bwana katika kizazi hiki, yani mafundi wako wengi kweli wa ngumi yani. Yani kuna watoto wanabonda, sio wanapiga, wanabonda. Hapo watoto wengi sio wale 2000 wale. 2000 watakuwa wale. Hatari wale, kuja vizuri kinoma.
La mwisho kwa Watanzania.
Mimi bwana shosho. Nakwambia nani ndugu zangu, tupo tunaenda kupambana. Mtaposikia fight basi inshallah naomba mnisupport kama mnavyonisupport zamani, na dua zenu pia ni jambo la muhimu kwangu.
Noma sana mzee.
Shosho.
Shukrani.